Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa.
Watoto wetu na wajukuu watapata kuelewa kwamba wazazi wao walikuwa watu wa namna gani.
Kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha.
Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi na hiyo dawa inatayarishwaje.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali.
Tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
Nakushukuru kunialika katika jukwaa letu hili, na hili ni jukwaa letu.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Mara kwa mara tutakuwa tunatembelea katika hili jukwaa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Mwenyezi Mungu alidumishe hili jukwaa, alitie nuru na baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni Alhamisi nyingine tena nakutana katika jukwaa la Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa ni mwendelezo wa majukwaa mbalimbali, na leo tuko na wageni wetu. Tutakuwa na Sheikh Ibrahim, lakini pia ni mwamba kabisa katika masala mazima ya kuzungumza, lakini kwa dawa, basi nadhani kabisa utastafidi na utasikia ladha, lakini pia utapata mafundisho aliyokuwa bora kabisa kutoka kwake, na ikiwa sambamba Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ambaye yeye ndio atasimamia mada kuu kabisa katika jukwaa letu hili, lakini bila kusahau tunaye pia mgeni wetu mwingine ambaye naye punde atawasili hapa, tutakuwa naye katika jukwaa hili. Na kubwa kabisa kipindi cha jukwaa la Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kinaruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani kila siku ya Alhamisi kuanzia baada tu ya swala ya adhuhuri, basi wakinaruka mara zote siku ya Alhamisi. Kwa hiyo endelea kufuatilia sisi katika media zetu hizi ili kupata yale yaliyokuwa bora kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia kumbuka, ofisini kwetu hapa unaweza ukawasiliana nasi kupitia 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Unaweza kutupigia simu hivi sasa ili kupata mrejesho ama kupata ufafanuzi zaidi au kupata maelekezo aina mbalimbali, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo. Na mimi nikwambie tu jukwaa hili malengo yake ni kuelimisha jamii, lakini pia katika hali za namna mbalimbali kwa kuhusiana na masuala ya dini yetu, lakini pia na masuala mazima ya afya zetu. Ima una maradhi katika mwili wako au maradhi yasiyo uzonga mwili, maana yake maisha yako yamekuwa na dhiki za aina mbalimbali. Jukwaa hili litakunufaisha kwa 100%. Muda huu nimkaribishe Sheikh Ibrahim ili awe tayari kabisa kukuletea mada adhimu ambayo bila shaka itakufanya uweze kurelax, lakini pia ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha vitu gani, na hasa katika mwendelezo wa maisha yetu na zile amri za Mwenyezi Mungu kuna wajibu gani na umuhimu gani wa kuzifuata ili kupata rehma za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuielekea afya ikiwa tu tutakuwa tumepoteza kwa taratibu zilizokuwa bora kabisa. Muda huu ni kualike Sheikh Ibrahim, karibu sana, wanajukwaa wako tayari kabisa kukusikiliza na wana bila shaka wanataraji kupata aliyokuwa bora kutoka kwako. Fatafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala kana wa huwa ala makan qabla khalqi al-makan lam yataghayyar lahu amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kayfa kana yakunu. Wassalatu wassalam ala man sumiya biism Ahmad ala wazani af'ala fazida fi awwalihi hamzatu litafdhil aljinsi fasara ahamada thumma uskinat fa'ul kalima litamami libina'i alwazni fasara ahmada yuhmidu ihmada wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, amma ba'd.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, katika jukwaa hili la Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali na wale wanaotufuatilia kupitia mitandao, jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika jukwaa hili adhimu. Ni jukwaa ambalo lina malengo ya kuwaongoza Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ukiwa unafuatilia jukwaa hili hautaondoka patupu. Na malengo haya yote ni kutokana na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali kuweza kutekeleza katika yale ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuitumia ilmu wakati tumeipata na kuigawa. Sasa mimi katika jukwaa hili kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha katika jukwaa hili, lakini pia nimshukuru Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali kwa kunialika katika jukwaa hili adhimu, jukwaa ambalo linafuatiliwa na watu mbalimbali duniani. Na mimi nikasema nitatoa mchango wangu katika kile ambacho tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa amri ya Allah subhanahu alaihi wasallam, subhanahu wa ta'ala, ambaye ametuelekeza tufikishe. Sasa leo mimi nitafikisha katika muktadha huu. Inshallah, mada yangu nakusudia kuelezea inasema kichwa cha habari, nadhiri si sehemu ya utatuzi wa shida zetu, bali ni sehemu ya uchamungu. Ndio mada yangu itasimama hapo, kwamba nadhiri si sehemu ya utatuzi wa shida zetu, ila ni sehemu ya uchamungu, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu tunahadaika kwamba nadhiri, ukitoa nadhiri kwa shida ulizokuwa nazo, basi itakuwa ni sehemu ya kumshawishi Mwenyezi Mungu kukuondoshea balaa uliokuwa nalo. Au ukitoa nadhiri, basi itakuwa ni sehemu ya kufikia malengo yale ambayo ulikuwa unataraji kuyafikia kwa haraka, basi ikapelekea nadhiri yako ndiyo hiyo asbabu. Hiki ndio kitu ambacho katika mada yangu nataka insha Allah tuelimishane. Sehemu ya nadhiri ni sehemu ya ibada, yani uchamungu, kukuweka karibu na Allah, si sehemu ya utatuzi wa shida zako. Ndio maana kila kitu kina mahala pake. Unapotakiwa kunywa dawa utakunywa dawa, unapotakiwa kupaka dawa utapaka dawa, unapotakiwa kwenda hospitali kuchoma sindano utachoma sindano, mahala unapotakiwa kusomewa dua unausomewa dua. Kila kitu kina mahala pake. Sasa tunapozungumzia nadhir, kuna watu kwa sababu ametafuta mtoto kwa muda mrefu, anakwambia yani kama nikipata mtoto, nikijaliwa kupata mtoto, nitakula ugali chini, yani nitasonga ugali nitauweka chini, halafu nitakula pale. Sasa akiamini ya kwamba labda Mwenyezi Mungu ana shida na hiyo nadhiri yake ya kulia ugali chini, aidha wali chini. Hivyo vitu katika dini havipo. Ndio maana nataka tufundishane, tuelekezane. Ukitazama katika surati Nisa, katika surati Al-Insan, katika surati Al-Insan Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri katika aya ya 5. Anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, hakika ya watu wema watakuwa peponi wanakunywa vinywaji vilivyo vizuri kwa kutumia glass zilizo nzuri, tena vile vinywaji vilivyochanganywa na kafur. Wanawachuoni wanaelekeza kafuru ni kama ni kinywaji ambacho kina baridi isiyoumiza, kina ladha nzuri, kinanukia vizuri, ukila unasikia raha, unahisi raha. Hiyo ndiyo kafur. Sasa Allah akaendelea akasema, aina yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira, ni chemchemu ambazo watakunywa watu wa peponi, ambazo chemchemu hizo anasema yufajirunaha tafjira. Ibn Abbas amesema ayumazijunaha tamzija, hamtawekewa ukomo wa kutumia, mtachanganya mnachokitaka, mnajiachia, taka ladha hii, taka ladha, mnajisevia.
Ladha hii, ladha ile, ladha hii, almradi muwe katika starehe ile Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia. Halafu mbele akasema yufuna binadhrin wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hapa sasa mahalu shahidi kwamba yufuna, hawa watu wema wanatekeleza, walikuwa wakitekeleza ahadi zao, manake zile nadhiri. Yufuna binadhiri wa yakhafu, lakini wakati wanatekeleza nadhiri zao huku wakimhofu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya siku hiyo ya Kiyama, ambapo kuna adhabu iliyokuwa kubwa na yenye kuumiza. Sasa hapa tunatazama wewe unapotoa nadhiri yako kwamba mimi nikipata mtoto nitalia chakula chini. Hapa pana ucha Mungu? Ni kwamba hakuna chakula kina heshima. Huwezi ukasema kuweka chakula chini iwe ndio sababu ya Mungu hasa akupe mtoto kwa sababu ana shida akakuweka chakula chako chini. Sasa ndio nini? Ni vitu ambavyo katika Uislamu hatutakiwi kuvintertain kabisa kabisa. Wewe ukiwa na shida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Anasema waulizeni wanaojua ikiwa nyie hamjui. Hamna maarifa. Kwa hiyo wafateni watu ambao wana maarifa ya kuweza kuwasaidia yale matatizo yenu. Kwa hiyo ukitazama, tuangalie wale watu wema waliopita katika nadhiri wao walifanya nini, na hapa ndio itakuwa uswatun hasana. Tumtazame Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiiullah Ibrahim alitoa nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, alikuwa na shida gani ili Mwenyezi Mungu amtatulie kwa sababu ya ahadi ya kumchinja mwanae? Ilikuwa hakuna chengine zaidi ya ucha Mungu. Tarehe inasema alitoa mbuzi 1000 kwa ajili ya Allah fi sabilillah. Halafu akaja akatoa ng'ombe 300 kwa ajili ya Allah fi sabilillah. Halafu akaja akatoa ngamia 100 fi sabilillah. Kitendo hicho kikawataharukisha watu, wakaanza kujifikiria inakuwaje, waanza kusema sasa, hivi vipi unatoa mali zote hivi ukitaka nini? Ibrahimu alayhi salatu wasalam aliwajibu akasema, si tu hawa wanyama, hata ingehitajika nafsi ya kiumbe ambaye ni mwanangu wa kumzaa, kama ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Allah mimi nitamchinja. Angalia, sio kwa maana anataka, ana shida kitu fulani Mungu amfanyie ndio nataka nimchinje mwanangu. Alisema ya kwamba hata nyinyi mnashangaa mimi kutoa hivi vitu vyote, lakini hata kama italazimika Mwenyezi Mungu atanipa amri ya kumchinja mwanangu wa kuzaa, mimi kwa ajili ya Allah ninaweza nikamchinja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha umma ulimwengu kwamba Nabiullah Ibrahim alayhi salam ni baba wa imani kweli kweli, na alizungumza vile kwa ajili ya Allah. Ile yale maneno aliyachukua, wanasema watu wa tarehe, ilipita miaka mingi. Baada ya miaka mingi mpaka amefika kuoa na kuchelewa kuzaa, akazaa mtoto jioni, maji ya jioni, yuko katika uzee. Mtoto anasema inakadiriwa ilikuwa kati ya miaka 7, wengine wanasema kati ya miaka 13, mahama kana riwaya hizo. Lakini ni mtoto ambaye alikuwa tayari anajitambua, anaweza kuongea na kufanya harakati za hapa na pale. Pale ndo ladha ya mtoto imefika, akaambiwa ufi ahadaka, tekeleza sasa ile ahadi yako. Mungu anakutaka umchinje mtoto. Nabii Ibrahimu kwa siku ya kwanza aliamka akajiuliza maswali, hadha min indillahi am min shaitani, hivi ndoto hii ni ya sheitani au ni ya Mwenyezi Mungu? Akauchuna siku ya kwanza. Siku ya pili tena ndoto ile ikajirejea. Alivyoamka akajua kwamba hii ndoto ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka mimi nishatoa nadhiri hii na mimi nitatekeleza ahadi hii, nitamchinja mtoto. Ukitazama hapa, kinachotafutwa hapa ni ucha Mungu, sio ana kitu anachotaka Mungu amfanyie ndio maana anataka kuchinja mtoto. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam akataka kutekeleza, na alikuwa na nia kutekeleza kumchinja yule mtoto, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliziwia. Kisa hiki maarufu watu wanakifahamu. Alifikia mahala pa kutaka kumchinja kabisa, na amepeleka kisu katika shingo kikakataa kukata. Mpaka anakiuliza, wewe kisu wewe, kwa nini nakata shingo unakataa? Kwa sababu alikata jiwe pembeni likapasuka mara mbili. Halafu akauliza, wewe jiwe inakuwaje ukate, wewe kisu unakata jiwe lakini shingo ukate? Akasema ana baina amrain, mimi niko kati ya amri mbili, baina khaliqu wa makhluq, Niko kati ya amri ya Khaliq muumba na kiumbe. Unafikiri mimi nitaacha amri ya muumba nifuate amri ya kiumbe? Muumba anasemaje? Ananikataza nisikate shingo, wewe unaniambia nikate. Sasa pale ndipo Mwenyezi Mungu alipoteremsha kondoo wakiwa wanajibizana pale, ikambadala kwamba tayari amedhihirisha ile nadhiri yake ya kwamba ametimiza, ana uwezo wa kumchinja mtoto ikiwa kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu na ndugu zangu mnaonifuatilia, nadhiri hii ukiitazama ilikuwa inalenga ucha Mungu. Tutazame nadhiri nyingine ya hawa watu waliopita, waja wema. Mwenyezi Mungu ana historia nadhiri ya mama mmoja ambaye amemzungumza katika surati Al-Imran kuanzia aya ya 35. Allah anasemaje katika surati Al-Imran? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu ameelezea kisa hiki akasema, wa idh qalat imra'ati Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim.
Yalla yalla yalla.
Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya mihraba wajada 'indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha nadhiri ni uchamungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Natakiwa uoneshe uchamungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana historia anasema, idh qalat imra'at Imran, kumbuka aliposema mke wa mzee Imran, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Anasema, Mola wangu, mimi nina ujauzito, nina kiumbe kilichoko tumboni, nina nadhiri kwako ya Allah, nitakapojifungua huyu mtoto namtoa wakfu, atakuwa ni mhudumu wa msikiti. Angalia na alichokusudia hapa huyu mama, alikusudia mtoto wa kiume. Akasema nikijifungua mtoto wa kiume huyu nitamtoa wakfu awe mhudumu wa msikiti. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipojifungua akamwambia, Mola wangu, sasa mbona nimejifungua mtoto wa kike, itakuwaje? Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamhistoria anamwambia wallahu a'lamu bima wada'at. Huyu mama anaongea haya maneno lakini hajui kama Mungu anajua kwa kile alichokizaa. Mungu ana malengo na hicho alichokizaa. Mungu anajua katika ahadi aliyokuwa ameitoa. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Mungu anajua mwanamke si kama mwanaume, lakini we mama tulia. Huyu mama anatakiwa atulie. Mama alisemaje? Wa inni samaituha Maryam, pamoja na yote haya nimepokea, lakini mtoto wangu ninamuita jina Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi ninamlinda huyu mwanangu huyu kwako Mwenyezi Mungu, muepushe na shaitani yeye na kizazi chake. Dua hii inatufundisha hata sisi wazazi tuwe na utaratibu ya kuwaombea dua watoto wetu. Sio unamwacha tu hivi hivi, unampa vitu vya ajabu ajabu, mwisho wa siku vinabadilika kuwa laana. Muombee dua mtoto. Sasa wewe umeudhiwa na jirani, hasira yake unaipeleka kwa mtoto, umejifungua unamuita matatizo, mtoto wako unamuita matatizo, anaitwa shida, na anapata tabu kweli kweli, shekhe, mpaka anajuta.
Shida.
Kuna watu mashehe wanabadilisha maisha, shehe, kuna watu wanabadilisha majina, washakuwa ni watu wazima, wana jina hapa linanitesa bila shaka ya hili jina hili ni shida, ni shida. Na hii iko sehemu zote, makabila mengi wanatumiaga mambo haya. Sisi kule kwetu Kigoma Kuna jina moja huwa ukilisikia mpaka unashangaa. Wanamuita kwa lugha ya Kiha ngenda bachu kamate. Shekhe, hilo jina hilo, yaani mtu maana yake hiyo ni kila ninapokwenda natemewa mate. Hilo jina umempa mtoto, anapokwenda anatakiwa atemewe mate. Huo si mtihani? Kwa sababu nini? Aliudhiwa na familia, aliudhiwa na jirani, aliudhiwa na mtu na huyu na yule, anamwita ngenda bachu kamate. Na kweli utatemea mate kweli kweli. Sasa hili sio taratibu. Katika moja ya haki za mtoto ni kumpa majina mazuri. Sasa kwa sababu tunakuwa tunabeba vitu katika ufahamu uliokuwa mdogo na hatutaki kufuatilia ufahamu wa sawasawa, tunajikuta tunawaingiza watoto wetu katika shida. Tazama huyu mama alivyomzaa huyu mtoto, anamkabidhi Mwenyezi Mungu, anasema inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. E Mola wangu, namkabidhi kwako yeye na kizazi chake. Maana bado kichanga, anakikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kizazi chake. Na ndio maana alikuja kuzaa mtoto ambaye ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Dua ya mama yake, amemwombea mtoto wake, shetani asiwaguse hawa. Na Mungu anasemaje katika Qur'an? Ndio ina ripoti inasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Mwenyezi Mungu alipokea ile dua kwa kabuli njema. Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mazuri mema. Wakafalaha Zakaria, Zakaria kamlea. Sasa yule mtoto akaenda kulelewa kwa Nabii Zakaria. Kamlelea wapi? Msikitini, ambayo ni mama alikuwa anatamani, alitoa ile nadhiri akasemaje? Mwenyezi Mungu, nikizaa mtoto natamani muweke nini? Nitamweka msikitini au mhudumu. Na alipata unyonge kwamba nimemzaa wa kike. Kwa nini nimemzaa wa kike hata sasa Mungu anamwambia Allah, wallahu alamu bima wadat, Mungu anajua. Walaysa dhakaru kal untha, mwanamke si mwanamke, Mungu anajua yote. Lakini ile lengo lake Mungu akamtimizia. Wakafalaha Zakaria, Zakaria akamlea msikitini. Qur'ani inaendelea inasema kullama dakhala alaiha Zakaria mihraban wajada indaha rizqa, kila alipokuwa Zakaria akiingia msikitini mule, katika sehemu alipokuwa amechukua hifadhi yule mama huyo bibie huyo Mariam, anamkuta anakula riziki ambayo hajui kaipata wapi, kaleta nani, yeye hakuiandaa. Na hapa pana funzo. Zakaria alishtuka, akamuuliza aina laki hadha ya Mariam, aina laki hadha, umepata wapi chakula hiki? Na sisi wazazi lazima tujifunze. So mtoto analeta chochote wewe unakula, hujui kakipata wapi, hana kazi, wewe unapeleka, awe wa kike au wa kiume. Lazima wewe unajua kabisa mtoto wangu anafanya kazi, hiki alicholeta kimetokana na nini? Na kazi anayofanya. Lakini kwa mradi kimefika tu wewe hamu lete hamu, hapana. Zakaria ametaka kujua aina laki hadha, hii chakula humu ndani haijaandaliwa, kwa nini wewe unakula chakula hii? Umepata wapi mtoto wewe? Na mtoto wa kike. Qalati huwa min indillah. Mariamu akamjibu akamwambia hii imetokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yarzuqu man yashau bighairi hisabi, Mungu anatoa riziki, anamruzuku anayemtaka pasipo kuhesabu. Kwa hiyo ukitazama upande huu nao bado tunamuona huyu mja mwema amefanya nadhiri kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba anataka afanikishiwe jambo fulani ndo akaahidi.
Sasa shekhe, kabla kuendelea hapo, linaweza likaja swali, ninaweza vipi kutofautisha baina ya nadhiri pamoja na ahadi?
Naam, naam. Ahadi. Nadhiri tunaangalia kwa hawa waja wema waliotangulia. Nabii Ibrahim ametoa nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi kwa ajili ya Allah basi mimi nitafanya chochote, hata ikibidi kumchinja mtoto kama Mwenyezi Mungu ameniambia. Na ikiwa kama huyu mama naye akasema kiumbe nilichokuwa nacho nikikizaa, nataka hiki kitoto, huyu mtoto atakuwa ni mhudumu wa msikiti. Sasa sisi tofauti yetu inakuja hapa. Huyu mtu mwenye shida anasema mimi nimeshatafuta mtoto sana sipati, nikipata mtoto nitatembea uchi kutoka mtaa wa kwanza hadi wa pili.
Hivi niambie, ahadi ya namna hiyo Mungu inamsaidia nini? Au jamii inasaidika nini na ahadi kama hiyo? Na wala Mwenyezi Mungu hahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni ahadi za kipuzi na ni ahadi ambazo hazina maana na hatupasi kuzifata kama Waislamu. Unatafuta mtoto, fata process. Tuna shekhe wetu hapa, Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali. Mungu amemjalia, ana ilmu kubwa, ana maarifa mbalimbali. Hapa ana dawa inaitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi, mashallah, kumbe huko hapa hapa kabisa. Huu ni mkono wa Idi ambao unamsaidia mtu juu ya masala mazima ya utafutaji wa familia. Uweze kupata mtoto, uweze kufika mahala unapotaka kufika, lazima upate mkono wa Idi. Lakini pia vile vile kuna dawa nyingine ni haqul mujarrab. Haqul mujarrab hii ni kwa sababu ya sihiri. Nafikiri hii hapa haqul mujarrab. Hii hapa nayo ni inaweza kukusaidia katika mambo ya uchawi. Hii ni haqul mujarrab. Sasa na zingine nyingi tu, kuna visomo mbalimbali hapa anafanyia. Sasa wewe una shida ya kusema natafuta mtoto, mambo yamekuwa magumu na nini, unasema nikiweka ahadi nadhiri, hii nadhiri mimi Mungu atakupa huyo mtoto kwa sababu umetoa nadhiri. Yaani Mungu shekhe, kwa lugha nyepesi, kama unampanga Mwenyezi Mungu. Yaani unamshikisha penalti kwamba mimi Mwenyezi Mungu nitalia chakula chini. Yaani Mungu ana shida kukuona wewe unakula chakula chini. Haiwezekani. Wala Mungu eti unatoa nadhiri zisizotekelezeka. Yaani vitu labda vya aibu, nitatembea uchi mtaa mzima. Yaani Mungu eti akupe sasa mtoto ili akuone utatembea mtaa mzima. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Kwanza Mungu anajua kila kitu toka haujazaliwa na mpaka umezaliwa. Anajua kila kitu. Kwa hiyo tusiingie katika mifumo ambayo haina miongozo inayotokana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawa ni watu ambao tunatakiwa kuwaiga. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam na huyu mke wa Nabii Zakaria ametuonesha njia gani ambazo unaweza ukatoa nadhiri na ukapata faida, lakini sio nadhiri ambazo za kutaka kufanya vitu vya haramu. Kuna vitu vingine tukifanya tunasifiana, lakini tunasahau kusaidiana. Mwenyezi Mungu anasema taawanu alal birri wattaqwa, saidianeni kunako jambo la wema na ucha Mungu. Kwa mfano hivi karibuni kuna trending moja ilitrendi sana ya dada yetu ambaye alipata mtoto hivi karibuni. Amepata mtoto kwa muda mrefu, alikuja akasha tamaa, na zipo klipu zake, alifika mahala akahojiwa, akasema ni yeye kashakata tamaa, hawezi kupata tena mtoto, labda Mungu amemwona vipi na vipi. Zipo klipu hizo. Lakini Mwenyezi Mungu kamuonesha uumbaji wake, kapata mtoto. Nchi na watu mbalimbali wamefurahi, baadhi waliofurahi na wengine wamesapoti, lakini kwa bahati mbaya kimechosahaulika. Sioni kama kuna jamii ambayo inamkumbusha huyu dada yetu mtoto huyo kampata kwa njia isiyokuwa ya halali, imzindue kwamba asiendelee kupata watoto kwa njia kama hiyo. Sioni kabisa. Kila mmoja anayezungumza anasapoti, anafurahia, anasherehekea, lakini kumkumbusha kwamba wewe huyo mtoto utakuwa masul siku ya Kiyama, utaulizwa dada yangu. Na kwa ujumbe kama huu na kupitia jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali, mimi naomba ujumbe huu huyu dada umfike vizuri na mwenzie kwamba asifurahie tu mtoto ambaye amempata nje ya ndoa. Ni mtoto huyo wa zinaa kama dini inavyosema kwa Uislamu, mtoto akiwa nje ya ndoa ni mtoto wa zinaa, na utaulizwa kwa nini umemleta mtoto wa zinaa. Kwa hivyo, kwa kuwa Qur'an inatuambia taawanu alal birri, saidianeni kwenye jambo la wema, na mimi nakusaidia dada yangu kwa jambo la wema, funga ndoa kama lilivyo jina lako, fanya wema wa kufunga ndoa. Na nilimsikia huyo bwana aliyekutia mimba akasema sasa hivi atakuwa bandu bandika. Niliona clip yake anasema ametoka huyu bandu bandika, akitoka huyu anaweka mwingine.
Atakuwa anazini anazini.
Maana yake anazini anazini, ndio maana yake. Sisikii kama kuna clip inayosema kwamba sasa hivi baada ya hapa mimi nitamuoa ili tupate watoto wa halali. Hakuna hiyo clip. Yeye iko tu bandu bandika. Maana yake ni kuzini na kuzini, kuzini na kuzini. Kama nyie ni Waislamu, dini ya Kiislamu Hairuhusu habari kama hiyo kwa namna yoyote, na sisi tumejivua dhima hii, na Allah anashuhudia kwamba wewe ni star, wewe ni mtu, ni kioo cha jamii, watu wanakuiga, wanakufahamu, lakini kupata mtoto nje ya ndoa ni hatari kwako. Leo unafurahi kwa mtoto huyo, lakini kesho utalia kwa kuulizwa ulimpata vipi mtoto kwa njia ya zinaa, ulishindwa nini kufunga ndoa, nini kilikupelekea hukufunga ndoa? Jiandae majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kufupisha hayo na kuasa katika jukwaa hili, rudi kwa Mola wako, fungeni ndoa, na sio wewe tu, na wasanii wengine wote, maana wasanii wana tabia shekhe, wanazaa zaa hovyo hovyo. Unasikia kazana yule, kazana huyu,
Kutangaza zinaa wao hawaoni aibu yani.
afu tangaza na zinaa. Subhanallah, subhanallah,
Asbaha almunkara ma
maarufa. Sasa yani kitu kimekuwa vice versa, baya linaonekana zuri, zuri linaonekana baya. Kwa hiyo sisi tunakuhusia dada yetu Wema Sepetu, wewe ni Muislamu, olewa, ndio utafurahia ndoa na huyo mtoto na watoto utakaowapata utawafurahia vizuri. Lakini kitendo cha kusema tu muwe mnazaa kama vile maana tunaweza kusema kama panya, maana panya yeye hana ndoa hana nini, anajizalia tu.
kama pale
Sasa ukizaa kwa staili hiyo, hayo ni maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utajuta katika kuyajibu masuala hayo. Si wewe tu, na wenzako wote, na wengine hata ambao sio wasanii, Waislamu wote wanaotufuatilia na wanafanya upuzi wa zinaa, kuzalisha watoto wa watu nje huko, basi muache mara moja kwa ajili ya Allah, fungeni ndoa. Halafu ndoa, dini yetu ya Kiislamu ni nyepesi kabisa, unaruhusiwa kufunga ndoa hata ya mkopo, Sheikh. Midhari mmekubaliana mahari utalipa siku nyingine.
mahari utalipa siku
Kuna watu wengine wana wajukuu na wanadaiwa madeni ya mahari.
mpaka kesho kutwa.
Kwa nini unapata uzito? Haya, pia vile vile kuna ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki anatoaga ofa ndoa 100 watu anawalipia mahari.
Sah
Yaani wewe huna hata jitihada basi ya kwenda hata na wewe ukajisajili kwa wale kwa Kishki kwamba na mimi natamani ndoa. Yaani sasa wewe unamjibu nini Mola wako? Yaani ndoa ya bure hutaki, ya kugharamia hutaki, wewe unazini tu, uhuni.
ya kuwavutia mwenyewe
Hapana, katika dini ya Kiislamu hayo mambo yamekatazwa kabisa kabisa na yamekemewa vikali. Na sisi tunafikisha ujumbe huu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atufungulie kheri zote tuweze kufuata haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali, nimesikia kuna mgeni mwingine hapa na sitaki nichukue muda mrefu. Ujumbe wangu ulikuwa ni ule, nisisahau, ni ujumbe ambao nimefikisha ni wanadhiri kutoifanya kuwa sehemu ya kutatulia matatizo. Unaumwa, fata dawa. Unaumwa, nenda kachome sindano. Unaumwa, kasomewe visomo. Unaumwa, kunywa dawa. Unatafuta mtoto, hii hapa mkono wa Idi huku hapa. Kuna hii hapa hakul mujarabu, wachawi wanakusumbua sumbua, hii hapa kiboko, na zingine zingine nyingi tu. Sasa wewe usitoe ahadi eti nitakula ugali chini, nitatembea uchi mtaani bila nguo, eti Mungu ana shida ndo akuachie ili akuone. Mambo mpango huu Mungu hana, na Mwenyezi Mungu amekamilika, hataki vitu vya kipuzipuzi. Mimi nikifika hapa niseme wabillahi tawfiqi, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kwa majina wananifahamu sana kama jina anaitwa Chief Annex. Hilo jina la Annex sio jina kwamba ni la Kikristo wala ni la Kiislamu.
Tayib.
Unaona shehe? Kwa jina la Chief Annex ni jina la kiukoo, yani limetoka kwenye ukoo. Ya. Namshukuru Mungu kwa neema ya kuwa Muislamu, ni neema kwanza, namshukuru la kwanza kwa kunikumbusha. Unajua Wakristo wengi sio kwamba hautaki kufahamu Uislamu, ila hawajapata njia sahihi ya kuelewa Uislamu ni kitu gani.
Yalla. Tayib.
Unajua neema ya kuwa Muislamu ni neema ya kipekee sana. Ndio maana mimi kwa mara ya kwanza nataka nieleze tu historia fupi ya kwa nini nilikuwa Muislamu kwa ufupi, japo nitachukua kama dakika kama ngapi tu kuambia kwa nini nilikuwa nani Muislamu. Wengi mnanishuhudia kwenye mitandao nikieleza kwamba Uislamu 1 2 3, Kristo kuna 1 2 3, ni kwamba Tatizo lililopo katika Ukristo, waumini wengi wanashindwa kusoma nani, kusoma Biblia na kusubiri kusomewa. Yaani tatizo linaanziaga hapo.
Sawa.
Waumini wengi kusoma Biblia wanakuwa ni wavivu, wanasubiri kusomewa. Sasa ukiwaambia bana Yesu kasema hivi, wenyewe wanakwenda hivi.
Tofauti.
Umeelewa shehe?
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana ilikuwaga sana, yani mjomba wangu mimi ni mchungaji.
Ndio.
Alikuwa anapenda sana mambo ya kuhubiri hubiri, na mimi naenda kwa sababu nimelelewa katika mazingira ya babu. Nimelelewa na babu. Kwa hiyo mjomba alikuwa anapenda sana kwenda kanisani kanisani sana. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda sana. Lakini nilikuwa najiuliza, mbona kama kitu ambacho nakisoma kwenye Biblia, kwa sababu mimi ni mpenzi wa kusoma Biblia, sio kusomewa.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kufahamu kwamba mbona ninachokisoma kwenye Biblia na ninachokikuta kwa wachungaji wangu ni vitu viwili tofauti. Unajua katika maisha yetu tunaishi kuna maisha mengine baada ya kuishi duniani kwa neema. Kuna maisha.
Sahihi.
Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Mungu lazima ukifahamu kwa undani zaidi, ufahamu kipi kimejificha.
Sahihi.
Kwa hiyo nikagundua kwamba Waislamu ndio wanaongoza kufuata Biblia zaidi ya sisi Wakristo tulioko katika Ukristo.
Takbir. Allahu Akbar.
Yaani hilo halipingiki. Nenda popote Waislamu ndio wanaifuata Bible, wanaifuata Injili ambayo alikuja nayo Nabii Isa zaidi ya Wakristo wenyewe ambao tumezaliwa kwenye Ukristo. Kwa sababu Wakristo tumezoea tukiambiwa kwamba kuna swala la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwamba kwenye kiti cha enzi kuna miungu wangapi?
Watatu.
Lakini Biblia imekataa, na mtu akisoma akitumia akili na asitumie miemuko kujua dini ya kweli, yani kufahamu Uislamu ni dini ya kweli, hahitaji kuwa na masters wala hahitaji kuwa na degree.
Tayib.
Sijui umenielewa?
Naam.
Hahitaji kuwa na masters wala degree, inahitaji uelewa wa kusoma tu A, E, I, O, U. Ukiweza kusoma hapo ukaingia kwenye Bible ukasoma vizuri, ushajua A, ushajua E, ukaanza kusoma.
Tayib. Naam. Naam. Naam.
Kuna Yohana 17 mstari wa 3.
Sawa.
Inasema kwamba kujua uzima wa milele ni kufahamu kuwa Mungu ni mmoja na aliyemtuma Yesu, na yani Yesu ni mtumwa wa Mungu kama wanavyosema Waislamu kwamba Nabii Isa ni nani?
Sahihi. Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa kati ya Wakristo na Waislamu wanayekubali kwamba Nabii Isa ni mtumwa wa Mungu ni nani?
Ni Muislamu.
Kwa nani kafuata Biblia?
Muislamu.
She, hivi hilo ni swala linahitaji, hilo swala linahitaji degree.
Allahu Akbar.
Linahitaji yani diploma.
La.
Ni kuhitaji kujua A, E, I, O, U. Utagundua Uislamu ni dini ya kweli.
Sahihi. Tayib.
Umenielewa?
Naam.
Matendo aliyoyafanya Nabii Isa ambao Wakristo wanafahamu kama Yesu na matendo ambao wanafanya ya Waislamu ni vitu, yani ni kitu hichi.
Ndio.
Ila wanavyofanya Wakristo na Yesu ni vitu hivi.
Tofauti.
Ndio maana mimi nilikuwa namazia story kwamba napenda sana kupitia Bible. Sipendi sana kusomewa.
Ndio.
Napenda kile ambacho nakielezea kwa watu niwe nimekifahamu.
Sahihi.
Kwa kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa napenda kujitenga na familia, yani wanaweza wakakaa kule, mimi niko na ka Bible. Wenyewe najua kwamba ndo nazidi kukolewa na Uislamu na Ukristo, kumbe kinachonikolea ni ufahamu kwamba Uislamu bana ndo wanafuata hii. Kwa nini mimi nikapotee?
Naam.
Unaona?
Ndio.
Kwa mimi katika kusoma soma vipengele fulani nikagundua kwamba Bible imeweka mambo mengi ambayo Waislamu wanayafuata.
Sahihi. Sahihi.
Kama kutawadha, Bible imeeleza kwenye Yohana sijui 15 mstari wa 13 mstari wa ngapi wa 5 6 ni imeeleza Bible kwenye kutawadha, kutia udhu kabla ya kufanya nani. Kwenye masuala ya kanzu Yesu hajavaa suti. Yaani kuna vitu ambavyo ukiviona kwenye Bible na maisha halisi ya Waislamu.
Sawa sawa.
Leo tunaona Wakristo wanaingia kanisani na vimini, uongo she?
Kweli.
Ila ukiniambia nielekeze hata Bikira Maria aliwahi kuonekana wapi na
Amevaa kimini.
yani acha kimini. Kimini tumeenda mbali kwa sababu enzi hizo vimini vilikuwa havipo. Basi tufanye kichwa wazi. Leo mtu akionekana mtu kavaa shungi anaonekana ni Muislamu. Sio tu Muislamu. Ile ni vazi kutoka kwa maagizo ya Mungu. Na sio kwamba ni Muislamu ndo avae lile.
Sahihi.
Lile lito duniani kwenda bitu tuandamane kulivaa lile aliyolituma nani?
Sahihi.
Kwa sababu Yesu kavaa kanzu, Waislamu ndo wanavaa kanzu.
Bikira Maria na nani, wakati wote ambao walikuwa wanatumikia dini wote walikuwa wanavaa nini? Mavazi ya kustara.
Sahihi.
Sasa leo kumuona binti wa Kristo kaingia kanisani akiwa amevaa kijikimini, kitu cha kawaida. Na wachungaji, na kitu ambacho wengi hawaelewi, wachungaji wako bize kuwafahamisha Wakristo wasiufahamu Kristo, ila wafahamu wao wanaongea mbele. Umenielewa? Kwa wako bize kuambia bana, kwa sababu ukiangalia kwamba unajua wachungaji, tuache tu utani. Wachungaji wanapiga hela. Yaani hilo naomba tu mnisamee, ila naongea uhalisia kwamba wachungaji kanisani wanafanyaje?
Wanapiga hela.
Wanapiga hela. Kwa kama unajipatia kipato kupitia ile njia, huwezi kumwambia mtu ukweli.
Sahihi.
Huwezi kumwambia bana ukweli ni huu. Lazima umkunje kunje ili azidi kupotoka aliyakuwa ukweli unaofahamu wewe. Na ndio maana wachungaji wengi ndio wanaongoza kufahamu ukweli zaidi ya Wakristo.
Sahihi.
Yaani wachungaji wengi wanaofahamu ukweli, na ndio maana kwenye swala la kusilimu wanaongozaga sana kusilimu wachungaji, kwa sababu wao ndio wanaongoza kuufahamu ukweli zaidi ya wale. Wale sawa sawa Biblia. Wale wanasubiri mchungaji akae mbele, asimulie, apake pake mafuta, apake nini, awaambie tayari hapo umepata wokovu.
Some
Wokovu upate na mafuta she. Shehe ni mtihani, unaweza ukacheka ukahisi kwamba wokovu hauletwi kwa mafuta she. Wokovu unaletwa kwa kujua kaima la ilaha illallah Muhammad rasul.
Muhammad Rasul.
Ukishajua kwamba unabii baada ya Yesu, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma Yesu, ujue kabisa, ukifahamu kwamba wakati wa Yesu ulipita ukaja wakati wa Prophet Muhammad, ukifahamu hilo basi wewe ni mtu sahihi.
Sahihi. Sallallahu kabisa.
Ila Wakristo wamekalia tu kufahamu kwamba ule wakati wa Yesu ni wakati endelevu mpaka sasa. Hapana, shea iko hii na iko hivyo. Yesu alikuwa na wakati wake, na ndio maana Muislamu ndo mtu wa kwanza kumwamini Yesu kuliko Mkristo mwenyewe,
Sahihi. Sahihi.
kwa sababu alikuwa na wakati wake na sisi tunamwamini. Na ndio maana huwezi kunikuta mimi nazungumza sehemu yoyote kwamba labda Yesu, kwamba Waislamu hatumjui Yesu, tunatofautiana sehemu hiyo. Unapomuita Yesu ni Mungu, huwa tunakasirika sana, kwa sababu Bible yenyewe imempinga. Bible yenyewe imempinga sana. Yaani Bible imempigia vikali Yesu kuitwa Mungu.
Allahu akbar. Du.
Yaani Bible, mtu anayejua Bible akisema, na ndio maana mimi kuna huyu sijui nani nimemsahau huyu. Napenda sana kumfuatilia. Kuna mchungaji fulani napenda kumfuatilia. Nani huyu? Mzee Opako huyu. Napenda sana kumfuatilia akiwa anaelekeza kuhusu nini? Kuhusu swala la Yesu kuitwa Mungu. Yesu kuitwa Mungu ni kukufuru. Yaani kumuita Yesu Mungu ni kukufuru, kwa sababu sio andiko moja she, ni zaidi ya andiko la Biblia nzima. Yesu alikuwa akikanusha kwamba mimi bana mnaniona hapa, lakini ninaye aliyenituma kuja hapa, aliyenituma, na mtu aliyetumwa ndio si Waislamu tunamuita mtume.
Mtume sahihi.
Sasa Wakristo wanafikiri kwamba mtu aliyetumwa sijui tukiita mtume sijui tunamaanisha mtu sijui kuna zile nyakati za nani zile za kutumikishwa wale wanani wale mtumwa. Kwa hiyo unakuta Wakristo tukitamka neno mtume wenyewe wanahisi ni mtumwa, yani wale wa enzi za kutumikishwa. Mtume ni mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu kutufikishia sisi.
Tayib.
Mungu alikuwa hana uwezo wa kusema kwamba aanze kumfikishia mtu mmoja. Uwezo anao, lakini hataki kwanza kumfikishia mtu mmoja mmoja, akati ana uwezo wa kumleta mmoja kufikisha taarifa kwa wote.
Moja moja. Sahihi.
Kwa ndio maana akasema hapa niandae mitume wangu, na ndio maana Waislamu tunaamini kuna mitume 25.
Sahihi.
Wapo wengi, lakini tuna wameotajwa kwenye Qur'ani ni 25.
25. Sahihi. Naam.
Sasa ndio maana Yesu tumemjumlisha mule, hatukumtoa.
Yupo na
Tumefanyaje? Tumemjumlisha kwa sababu tunamwamini. Biblia yao ndio imemjumlisha na yeye, kwa sababu imemtaja kama mtume, sio Qur'ani tu she.
sahihi. Naam.
Biblia imefanyaje?
Imemtaja sahihi.
Imemjumlisha kama mtume.
Naam.
Kwa hiyo sisi tulichokiongeza ni namba tu, kwa sababu hata Qur'ani yenyewe kuna mambo tayari imechukua kutoka kwenye Biblia, kwa sababu Biblia, najua Biblia haikuanzishwa na Yesu.
Sahihi.
Yesu alikuja na Injili. Biblia imeletwa baada ya Yesu kufariki.
Sahihi.
Yesu sijui kufariki ama tunazungumzaje shehe?
Baada ya kuondoka, baada ya kupaa.
Maana Yesu anasema, Wakristo wanasema wanaamini alifariki, lakini Waislamu hicho kitu hatukiamini. Unaona? Kwa hiyo sisi tulikalili kwamba Yesu alifariki. Baada ya Yesu kufariki alikuja nabii nani huyu? Akaleta Biblia huyu Paulo. Paulo ndo alianza kuanzisha na katika wale mitume wake 12 Yesu alikuwa anatembea naye, Paulo alikuwa hayumo kwenye namba ile. Lakini baada ya Yesu kufa ndo akaanzisha Biblia. Kwa hiyo Yesu alikuja na nani? Na Injili. Na ndio maana Qur'ani haijaacha kitu kwenye Injili.
Ndio.
Ila kwenye Biblia kuna vitu imepingana navyo.
Sahihi.
Unaelewa?
Sahihi.
Kwa mimi napenda sana ni washauri wa Kristo ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu. Unajua kuwa Muislamu ni neema. Na kuna muda utafikia hatua utaanza kujutia nafsi yako.
Sahihi.
Ndio maana kuliko usomewe sasa Bible, sisi unajua Waislamu na Wakristo ni watu ambao tumeshabihiana kidogo, tunamfahamu Mungu. Unajua kuna dini zingine kama Wahindu, kuna dini zingine haziamini kabisa uwepo wa Mungu.
Sahihi.
Kwa hao ndo waliopotea zaidi. Ila Wakristo ni mtu ambaye ukimwelekeza ukweli anaweza akafata njia sahihi.
Sahihi.
Yaani ukimwambia kwa ukweli ni 1 2 3 anaweza akafanyaje?
Akasogea kwenye ukweli.
Ndio maana tunadili sana na Wakristo kwa sababu wanamkaribia. Tukisema usinywe pombe na wenyewe wanasema usinywe pombe.
Sahihi.
Ukisema sijui hivi na wanasema kwa wanasema usizini.
Usizini.
Kwa hiyo ukifuata amri 10 ambazo wanazifuata Wakristo na sisi sote tunazifuata.
Sahihi.
Kwa hiyo huyu hapa ndo mtu wa kwanza wa kumkaribia kwa sababu yupo karibu na sisi.
Sahihi.
Kuliko kumleta yule anayeabudu sanamu kabisa yule, kumwambia Uislamu, yule atakushangaa. Yule anayeabudu sanamu mwambie bana Uislamu ni dini ya kweli, atakushangaa. Lakini Mkristo
Kuna mtu alizuka hivi karibuni anaitwa Bwana Chionda na timu yake ya watu fulani wanaitwa Wachokonozi. Wao wanasema kwamba Mungu hakuna kabisa. Mungu ni zao la fikra za mwanadamu. Yaani mtu amekaa akatunga tu kwamba hakuna kitu kinachoitwa Mungu, alafu ndo akatokea akaibuka Mungu.
Yani
Sasa hawa watu wa namna hii ni kweli kama jinsi unavyosema, ni ngumu sana kuwapa mauidha, kuwaelekeza utaratibu sahihi, kwa sababu hawana wanachoamini.
kifahamu ya.
Aiyo. Sasa
Na ndio maana mimi waga sidili na hao.
naam.
Mimi ukikuta na dili huwa mara nyingi na dili na Wakristo kwa sababu Wakristo imani yao yani imechanganya kidogo.
Sahihi.
Kwa wale wa kidogo ndio itabidi tumalize kale ka kidogo waje katika Uislamu.
Takbir.
Unaona? Sasa yule aliyepotea sana acha tumalizane kwanza na kidogo huyu.
Naam.
Akishaingia tushirikiane sisi na kidogo kile kilichoingia kumleta yule sasa.
Takbir.
Sheikh, Mtume Muhammad alikuwa anaangalia wale waliokuwa wanakaribia kumpinga, wanaomfuata na mpinga, wale ndio wakasema hawa ndio wanakuwa Waislamu.
Jamani, aiyo. Sallallahu alayhi wasallam. Sahihi.
Kwa sababu wananifuata hawa.
Ndio.
Wale mtu anatoka kule anasema maana mimi nimebanwa na haja, anakuja kukojoa msikitini, ndio mwacheni.
Mwacheni kwa.
Kwa sababu huyu ukajua hata msikitini ule huyu hata kidogo atafanyaje?
Ataelewa.
Kwa mimi huaga na base na Wakristo kwa sababu mimi huwa naamini kwamba Wakristo ni watu ambao wamepotea kiasi lakini hawajapotea sana. Kwa sababu mambo ambayo Allah kayakataza baadhi yao wanayafuata.
Sahihi.
Kwa hiyo ni swala tu la kumwelekeza kwamba Uislamu upo hivi, sio hivyo mnavyofikiria.
Sahihi, ndio.
Tunapataga comment sana bana, Uislamu sijui ni majini, Uislamu sijui kitabu sijui. Yaani hivyo tu, lengo ni kuchafua nini Uislamu. Na sio kwamba hawaufahamu, wanatakiwa tu elimu ndogo waufahamu ukweli uhalisia kwamba, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Mtume Muhammad ndio mtume wetu wa mwisho.
Uislamu sahihi. Naam.
Na tunaamini Mtume Muhammad ndio mtume wetu wa mwisho. Kwa sisi tuliobaki ambao hatuna mitume wengine kama dini kama wenzetu, sisi ndio tabidi tuwaelekeze watu, kwa sababu hatutotumiwa tena mtume mwingine wa kukava nafasi kumwambia bana hapo umekosea. Sisi ndio itabidi tuambie bana Wakristo. Ndio maana nawafuatiaga sana wanafanya dawa wakina Mazinge, wakina Pita, wanakusanya kusanya wawili watatu, hao ndio watasema ukweli.
Sahihi. Sahihi. Naam. Hakika kabisa.
Umenisikia shehe?
Nakuelewa vizuri.
Naam. Kuna wakati fulani sisi tuliwahi kukuona, wakati huo ulikuwa bado hujaslimu, lakini ulikuwa na dalili nyingi sana za kuingia katika Uislamu, na uliwahi kusema kabisa, mimi naona kabisa nipo karibu kabisa kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu.
Sahihi.
Hapa sasa tuna kitu cha msingi, na sisi tukafanya klipu tukasema kwamba tunakutafuta. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na muweza wa kila jambo, kajalia kweli leo tupo na wewe katika jukwaa tena, ukiwa tayari wewe ni Muislamu na unalingania sana katika mitandao, watu waujue Uislamu, ubora wa Uislamu, dini tukufu ya Uislamu, uzuri wa Uislamu na kheri na neema zilizo katika dini tukufu ya Kiislamu. Unajua, naamini na ninajua mnapo slimu huwa kuna changamoto nyingi zinajitokeza. Sijui upande wako hili liliwahi kutokea au imekuwaje upande wako wewe, na juhudi hizi unazozifanya unakutana na mambo gani, labda changamoto gani ambazo unakutana nazo? Maana mitandaoni humu kuna shida sana wakati fulani. Naam.
Shehe, yani ukizungumzia swala la changamoto, unajua
Aiwa.
aliyesilimu sio mimi tu.
Naam.
Wapo wengi wanaosilimu. Sasa utofauti wangu na wao, nilichagua kusilimu na kuelekeza waliobaki.
Sahih. Sahih.
Kwa hiyo unakuta lazima changamoto ziwe nyingi sana, hasa wachungaji.
Sana.
Unakuta mimi kwa siku naweza nikapigia tena wachungaji 7, 10 wenye makanisa makubwa wananipigia tu kijana 1 2 3, yani kukupoteza tu. Napata DM nyingi ambazo zina ukajeli Uislamu nini. Kila mtu akichukua clip huko ya yani ambao ulichafuliwa kuhusu Uislamu ananitumia mimi, yani na mradi nitoke katika nini? Katika mifumo. Na kuna baadhi ya watu kabla ya kusilimu tulikuwa tunaaminiana, tuko nao karibu. Baada ya mimi kuwa Muislamu lazima hao kama ni Wakristo wanarudi nyuma tayari. Ah, huyu bana kapotea.
No.
Ila sisi tunajua katika kupigania dini, unajua mtume wetu Muhammad aliwahi kungoka meno kwa ajili ya kupigania neno la Allah lifike kwa watu.
Sallallahu alaihi. Sahih. Subhanallah. Sahih.
Kwa hiyo ukigundua sehemu fulani kuna ukweli, hao watu waliokutenga isiwe ni chachu ukatiza kuongea ukweli.
Sahih.
Yaani hauwezi kusema kwamba kuna changamoto ni nyingi. Yaani sheni nikisema ni eleze changamoto tunaweza tukapiga wiki mbili tukiwa tunazisoma changamoto ambazo nimekutana nazo baada ya kuwa Muislamu.
Naam. Subhanallah, pole.
Lakini najivunia tu kuwa na furaha ya kuwa Muislamu.
Sahihi kabisa.
Alhamdulillah.
Inshallah. Basi tunakushukuru sana.
Basi inshallah na mimi namshukuru Sheikh Yusuf Diwan
Yallah.
kwa kunifikisha hapa. Kwa kweli nilikuwa natamani siku moja niweze kuongea ukweli kuhusu swala hili, lakini naweza kwamba nimetumia muda mchache, lakini tapata muda mzuri sana kuweza kuelekeza mambo mengi zaidi watu wafahamu ukweli.
Naam. Sahih. Inshallah.
Namshukuru Allah aniwezeshe, na nyie mliobaki katika Ukristo jamani, kabla sijamaliza, njoeni katika njia ya kweli, njia ya haki, njia nzuri, njia ambayo utapata neema na sio huko ulikopotoka.
Naam.
Yaani ukitaka ufahamu ukweli wa Uislamu, njoo hata dakika 5 tu kuwa Muislamu. Uangalie kama kuna tofauti kati ya maneno yale na maneno hayo utayopata baada ya kuwa Muislamu.
طيب inshallah. Shukran sana.
Shukrani sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, katika siku ambayo nimekuwa na furaha sana, mojawapo ni hii siku ya leo tulipotembelewa hapa jukwani kwetu na wageni wetu wawili, Sheikh Ibrahim Nasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu kabisa, hamna basi ampe miaka 350.
Allahumma amin. Amin.
Lakini kadhalika mgeni wetu wa pili Chief Annex ameeleza na yeye kutokana na mazito ambayo ameyaeleza hapa, naye pia tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjaalie kheri, ampe umri mrefu kabisa wenye kheri. Lakini kadhalika na baada ya maisha ya dunia, basi sote kwa pamoja twende tukakutane na Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
tukale bata na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mzee Singo, tunanielewa vizuri eh? Bata na Mtume ni kitu bora sana.
Naam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Taib. Al-akhi Sheikh Ibrahim Nasib ni mmoja katika vijana madhubuti sana ambao bila shaka wanafanya makubwa sana katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam, naam.
Na shekhe huyu tumesoma wote chuo kimoja, isipokuwa nyakati ni tofauti tu. Sisi tulianza kumaliza pale Ghazal mwaka 98 ndio tumemaliza sisi pale Ghazali. Sheikh Ibrahim pamoja na Sheikh Sabasi El Kubra wao wamemaliza mwaka mmoja eh?
Naam.
Mwaka gani ulikuwa?
2010 na 2003.
2003. Sisi tulimaliza 98 Ghazali. Na mwaka wetu sisi ulikuwa ndio mwaka wa mwisho kabisa wa Sheikh Umar Himidi Mkunda. Nakumbuka wakati akitufundisha ilmu al-faraid, alikuwa anatufundisha katika mlango ule babu katika mlango alwarithuna minar rijal, akawa natuambia walwarithuna minar rijali ashara asmauhum ma'rifatun mushtahara alibnu wabnu libni mahma nazala walabu waljaddu lahu wa in ala
Yallah. Yallah, yallah. Yallah, yallah.
Ya salam.
Hii katika ilmu alfaraid, yani ilmu ya mirathi, anasema warithi katika wanamume ni watu 10. Asmauhum ma'rifatun mushtahara, majina yao yanajulikana na ni mashuhuri kabisa. Akasema wa kwanza alibnu wabnu libni mahma nazala walabu waljaddu lahu wa in ala. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Umar Himidi Mkunda, amin inshallah.
Allah warhamu waskana.
Kwa hiyo tulikuwa katika zama hizo inshallah biidhnillah. Al-akhi Sheikh Ibrahim ametupa wasia mkubwa sana sana sana. Miongoni mwa wasia ambayo aliotupa al-akhi Sheikh Ibrahim ni wasia wa majina. Tunapowaita watoto wetu majina mazuri, tunawaandalia mambo mazuri, na tukiwaita majina ya hovyo hovyo tunawaandalia uhovyo pia katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, hata ukisoma katika kitabu hiki, hii kitabu kinaitwa Jawahiru Lammaa fi ilaji lmasi wassari walaini wattairati fi lwakti wassaa, kimeandikwa na taalifu Fadilatu Sheikh Ahmad ibn Abdil Malik Az-Zaghabi. Mwamba huyu anasema katika masala ya tafsiri za ndoto, anasema turuqu ta'wili. Nataka tuone yale majina, kwa maana njia za tafsiri za ndoto.
Naam.
Anasema moja katika hizo dhikru ahli liddati turuqi litafsiri ruya, wa hiya, kuna njia tatu za tafsiri ya ndoto. Tafsiri ya kwanza, naenda haraka haraka, inaitwa tawilu ruya bilqurani.
Naam.
Kuna kufasiri ndoto kwa mujibu wa Qurani namna ilivyosema. Kwa mfano, mtu ameota, amemuona mtu kwa kumuona nyuma ya mgongo wake. Qurani inasema nyuma ya mgongo maana yake ni nini? Hii ni naslun, maana yake ni nini? Ni kizazi. Inaelezea habari ya nini? Ya kizazi, kwa sababu sulbi, uti wa mgongo, ndipo mahala panapotokea kizazi au uzazi katika hali za namna hiyo.
Akbar.
Lakini tawilu ruya bisunna, lakini kuna tafsiri ya ndoto kwa sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kuna tawilu bil asma'i, kuna tafsiri ya ndoto kwa majina. Yani mtu inawezekana katika umelala alafu ikakujia ndoto, katika ndoto ambayo ilokujia ukawa wewe umeambatana na mtu anaitwa Tabu ndani ya ndoto yako, mnasafiri au mnakwenda katika mahala sehemu ya mipango ya kazi, ishara kwamba hii ndoto inakwambia kwa kuwa umeambatana na mtu anayeitwa Tabu, ishara ya kwamba hicho unachokiendea unaiendea tabu katika hali za namna hii.
Subhanallah.
Sasa hii ni hatari, ndio maana majina ni kitu bora sana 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 kabisa. Tafakari katika kumwita mtoto wako jina. Wengine wanapata madhara kwa sababu ya majina tu.
Naam.
Fatahmilu ala dhahiri lafdhi, wanasema wataalamu wa masala haya, kwa maana ndoto huwa inabeba udhahiri wa neno lenyewe. Umeambatana na mtu anaitwa Shida, unakwenda katika mpango wa kazi, ndoto hiyo, alafu unaamka ukiwa umeambatana na mtu anaitwa Shida. Unapokwenda ni kwenye kampuni kuomba kazi, ishara inakwambia wewe mzee, shida hiyo, hakuna tatizo, hakuna jambo ambalo utakayoweza kulipata katika mazingira kama haya. Ndio fatahmiluhu ala dhahiri lafdhi, hiyo hubebwa katika udhahiri wa nini, wa neno lenyewe, namna jinsi ambavyo lilivyo. Karajulin yusamma alfadlu, kama vile umeambatana na mtu anaita fadlu, fadhila. Yani umekwenda katika, umeota katika ndoto zako unakwenda mahala kutafuta kazi, alafu ulioambatana naye ni mtu anaitwa Fadhila. Umepaona hapo?
Naam.
Ishara ya wazi kabisa inakwambia we mzee, unakokwenda ndipo na unachokifata utakipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tawalahu ifdalan wa rajulu yusamma rashidan, au upo katika ndoto umeambatana na mtu anaitwa Rashidi, basi uko unapokwenda pazuri mzee. Lakini tatawalahu irshadan au irshadan au saliman, umeambatana na mtu anaitwa Salim, mambo mazuri. Lakini kadhalika na hayo yalimethibiti wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema raaitu lailata kaanna fi dari Uqbati ibn Rafi'i. Anasema usiku nimelala nikaota kama vile sisi tupo katika nyumba ya mtu anaitwa Uqbatu ibn Rafi'i.
Faatainahu biratbin ibni Taba, kisha baada ya hapo tukaondoka tukaenda kwa mtu anaitwa Ratbi ibn Taba. Sasa faawaltu anna rafa, anasema nikatafsiri ya kwamba huyu rufa lana fi dunya wal akhira, hichi ni cheo au daraja yetu duniani na akhira, kwa sababu tunakwenda kwa nani? Kwa bwana mkubwa Uqba ibn Rafi. Rafi ni daraja, ni cheo. Sasa tupo na mtu anaitwa cheo Rafi. Huyu Rafi sasa maana yake ni fataawaltu au faawaltu anna rufata lana fi dunyati wal akhira, kwamba hicho ni cheo chetu cha hapa duniani na akhira. Wa anna dinana qad taba, na dini yetu imekuwa nzuri. Fa ataina bi Ratbi ibn Rafi ibn Taba lianna dinana qad taba, dini yetu imekuwa nzuri. Sasa wewe ita watoto wako majina ya mauzauza, majina ya maajabu maajabu. Tuwape watoto majina mazuri bwana. Ndugu zangu, kwa dakika moja takwenda kuelezea kidogo katika al-adabu baina zaujaini, adabu baina ya mke na mume. Yani mke na mume, yani ukifanikiwa kuwa na adabu baina ya mke na mume na hishma na nidhamu nzuri, nyie mmefanikiwa katika maisha yenu ya ndoa, kwa sababu al-adabu baina zaujain, heshima na adabu baina ya mke na mume, yaksibu alhayata zawjia istiqrara, inatengeneza utulivu mkubwa sana kwa hawa wanandoa. Yani mke akimheshimu sana mume wake, basi ufahamu kabisa maisha ya ndoa yanakuwa mazuri sana, na mume akimheshimu sana mke wake, maisha ya ndoa yanakuwa mazuri sana na yanakuwa matamu sana na yana ladha sana katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wa makarimu lakhlaqi min a'dhami asbabi lmahabba. Lakini kadhalika na kuwa na tabia njema, mume akiwa na tabia nzuri zinazopendeza na mke akawa na tabia nzuri zinazopendeza, ni katika sababu za mahaba na mapenzi katika ndoa. Yani wewe mume, ili kadhalika uwe na mapenzi mazuri kabisa kwa mkeo, kuwa ni mtu mwenye tabia njema. Usiwe ni yule mtu ambaye unahesabu vipande vya nyama robo kilo, alafu mkeo ale kipande kimoja, wewe ule vipande saba. Hakuna hiyo kitu ya namna hiyo. Alafu utarajie kuheshimika hapo mahali, uheshimiki mzee. Lazima kwanza uwe ni mtu mwenye makarimil akhlaqi, tabia njema, uwe na tabia nzuri. Maana wapo watu shekhe, usicheke mzee, kuna watu shekhe, akishapika pale mkewe kashapika, anamwambia chungu hicho cha nyama kilete hapa, mimi ndo nitakupakulia wewe. Sasa kwa nini usipike kabisa wewe mwenyewe? Wapo watu wa namna hiyo shekhe.
Naam, hakika.
Sasa makarimul akhlaqi, tabia njema ni kitu bora sana, ni katika vitu ambavyo vinatengeneza mahaba na mapenzi. Lakini kadhalika baadhi aladabi law tubiqat fi lhayati zawjia, baadhi ya heshima na nidhamu lau kama zingekuwa kwa wingi katika maisha ya wanandoa, khasatan tena watu wakafanya ile heshima, nidhamu, kuheshimiana, kila mmoja kumwona mwenzake upande wake kuwa ni dhahabu, la sara kullu baiti raudhatan min riyadhi ljinani fil ard, kila nyumba miongoni mwa nyumba za wanandoa wenye tabia hizi, wallahi ingekuwa ni pepo inayopatikana katika ardhi ya majumba yao. Yani mke akiwa na tabia nzuri sana na mume akawa na tabia nzuri sana, hiyo nyumba inakuwa pepo ujue. Lakini mke akiwa na tabia mbaya sana na mume akawa na tabia mbaya sana, hiyo nyumba ni moto mtupu, ni jahannam. Tena yaslaunaha, wataingia katika moto wa jahannam. Wallahi ile hatari sana. Wewe tu babaika babaika udondokee katika mikono ya mke wa ovyo ovyo, alafu uone pale nyumbani kama utakuwa unarudi mapema mzee. Lazima wewe unarudi saa 8 za usiku bila kupenda, sio unataka mzee Singo, sio unataka, unarudi saa 8 za usiku kwa sababu unajua nikienda mapema balaa. Ukifika mapema unaulizwa kwa nini umefika mapema. Ukichelewa unaulizwa kwa nini umechelewa. Yaani wewe huna jema katika hali za namna hii, ni hatari. Sasa makarimul akhlaqi, lazima tuchunge tabia njema, tabia nzuri nzuri. Miongoni mwa tabia njema yani kitmanu sir. Lazima wawe ni watu ambao wanaoficha siri. Mume awe tabia yake anaficha siri za mkewe, na mke awe tabia yake anaficha siri za mume wake. Kuna wanawake mzee, Yani siri ya nyumbani kwako usifikirie kwamba ni siri, ni dhahiri tu. Sasa hawa ni mal'unin, ni watu walolaaniwa. Na wanaume wengine wako hivyo, nyumbani kwake hakuna siri, ye kile cha siri ni dhahiri, anaenda kuhadithia kijiweni mzee. Sasa hii hapana, sio sawa. Lakini kadhalika wasatru luyubi, na miongoni mwa tabia njema ni kustiri aibu za mwenzako. Kila mmoja ana aibu zake. Usiende kumhadithia kimoja chali. Maana yake nini kimoja chali? Acheni haya mambo bwana, inatakiwa mambo yawe vizuri, au yope sijui nini. Achana haya mambo bwana, hebu muheshimishe uliokuwa nayo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wa an yad'uhu bi ahabbi asma'ihi ilayhi. Lakini kadhalika miongoni mwa adabu ni huyu mwanandoa amwite mwanandoa mwenzake kwa majina mazuri mazuri anayoyapenda na kuyatamani. Usimwite mkeo majina anayoyakataa, maana kuna watu wako hivyo, lile jina ambalo halitaki yeye ndo analidumisha. Sasa hii sio nzuri, haifai. Yani mwite kwa majina mazuri mazuri anayoyapenda. Lakini kadhalika wa an yuthni alaihi bima yarif min mahasinihi, na akifanya zuri msifie, akivaa akapendeza msifie, mwambie mashallah, wallahi mke wangu jinsi ninavyokuona ni kama nuru ya lulu inavyoangaza kutokana na uzuri na urembo wako namna unavyoonekana. Msifie mkeo, mahasini yake mazuri yake yasifie, isiwe tena huna sifa ya kumsifia mkeo. Hii ni hatari ndugu zanguni. Kwa hiyo hii ni katika masala ya adabu, zikiwepo katika majumba yetu kheri inaweza kuwa nyingi kabisa. Wayashkuruhu ala sani'ihi fi haqqihi, na ni vizuri sana mtu awe na tabia ya kumshukuru mwenza wake. Yani wewe mume uwe una tabia ya kumshukuru mkeo. Kapika chakula, umekula chakula kizuri, nasema mashallah, mke wangu nakushukuru sana kwa kunipikia chakula kizuri kitamu hiki, chakula safi kabisa, mashallah, msifie mkeo. Lakini kadhalika na mke naye ana tabia ya kumshukuru mume wake pale ambapo anapomletea. Kaenda kapambana huko, kimepatikana kilichopatikana, kiwe kikubwa au kidogo, kiwe kizuri au kibaya, maadamu kinatokana na jasho la mume wake, basi awe na tabia ya kumshukuru mume wake. Hiyo nyumba inakuwa pepo ya dunia kama matendo haya yanakuwa yanaendelea katika majumba haya. Lakini leo ndugu zangu, haya majumba kweli yapo? Unarudi nyumbani umetoka kutafuta umekosa tena, ndo unaonekana sasa katika watu wazembe, wewe ni namba moja, mzembe mkubwa wewe, mbona kina fulani wanapata, unakosaga wewe tu. Hii ni hatari sana. Au unarejea pale unakuta mkeo kakupikia chakula kizuri na kakufunikia na kawa inayokukaribisha kukuambia karibu sana mume wangu, ujisikie katika ukiwa katika hali ya faraja na furaha ya hali ya aina kadha. Alafu unafika pale unafunua lile kawa, alafu unaambia mama fulani, hebu njoo, ndio nini sasa hii? Umepika nini? Mimi sipendagi haya bana mambo. Mambo gani haya? Chakula gani cha ovyo ovyo hiki? Hivi kajipinda mwenzako. Kesho huyu atakutengenezea kitu kilichokuwa kizuri kweli? Kwa hiyo ni muhimu sana watu tuwe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini kitu kingine ni mtu mume au mke awe na tabia ya kwenda katika haja za mwenzake. Yaani mke kapata shida, we mume ambatana naye katika shida zake, pambana naye katika zile shida zake. Au mume kapata shida, we mke pambana naye katika shida zake. Yaani hakikisha kwamba unakuwa naye bega kwa bega kwa bega mpaka jambo liishe. Tukiwa hivyo tutakuwa tunaishi wapi? Peponi, hali ya kuwa tukiwa bado tupo duniani. Lakini kadhalika kuwe na tabia ya kusameheana sameheana sana katika zile zallat, kuteleza teleza makosa makosa madogo madogo, kuwe na tabia ya kusameheana, sio kuyashikilia makosa. We jana ulifanya haya haya na leo umerudia tena haya, sasa nasubiria kesho ukifanya tena nakupa talaka mbili hapa. Haitakiwi hivyo. Makosa madogo madogo yanasamehewa, lakini akishasamehewa yale makosa madogo madogo unamuelekeza kwa njia iliyokuwa sawa sawa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ala zauji, sasa na kwa mume anatakiwa afanye hivi an yatakhayyara araqa almaani wa a'dhaba alkalimati ma'a zawjati muraat li tabi'atiha alunthawiya. Yani mwanamume hata akiambiwa maneno makali na magumu magumu na mkewe, ni vizuri sana awe anachagua maana nzuri. Unajua kuna mwanaume mwingine anaweza kuambiwa maneno alafu anaanza kuyatafsiri, na maana unanionaje mimi? Unajua mwanamke kuna wakati anaweza kusema maneno ya kike kike tu.
Maneno ya kike anaweza akaja, unaye umemzalisha mtoto anakwambia kwani wewe unafikiri mtoto huyu wa kwako? Sasa usipaniki mzee, ukafikiri kwamba kasema kweli kwamba sio wa kwako kweli, wa kwako kabisa, na yeye mwenyewe anajua kabisa kama mtoto ni wa kwako, lakini anakupanikisha we mzee. Mzee Nyundo, tuko sawa? Anakupanikisha kabisa. Sasa ukipaniki umefeli. Kinachotakiwa unashusha kwanza temperature kidogo, alafu unasema unasemaje wewe? Huyu mtoto sio wa kwako. Anambia acha wewe, angalia sura yote hii ya kwangu mimi, alafu unaniambia sio wa kwangu. We vipi bana? Utamuona mwenyewe anafanyaje? Anashuka. Sasa lazima mwanaume uwe na tabia ya kuchagua maneno mazuri. Wa a'dhabal kalimati, na lazima mwanaume uwe na maneno matamu. Kama huna, jifundishe. Jifundishe kuwa na maneno matamu, a'adhab, matamu mazuri yenye ladha. Kuwa na maneno mazuri kwa mkeo, usiwe na maneno machafu machafu eh? Lakini kadhalika pamoja na kuchunga tabia zake za kike, mwanamke anaweza kutamka maneno mengi ya kike kike tu. Fala yajrahuha bikalimatin nabia, basi mwanamume usiwe una tabia ya kumjeruhi mkeo kwa maneno mabaya, maneno ya kuvunja heshima yake, maneno ya kuvunja nidhamu yake, maneno ya kumvunja hata moyo wake. Usiwe hivyo. Hata kama yeye atakwambia wewe maneno magumu, basi wewe usimwambie maneno ya kuvunja ule moyo wake, mwambie maneno mazuri tu. Wala yalfadhu wala bilafdhin ghalidhin, wala usitamkie maneno magumu magumu. Maneno magumu hapana. Sawa. Wa idha dakhala baitahu hayyaha bisalami, na mtu akiingia nyumbani, basi pale tu unapoingia nyumbani toa salamu. Yani ukiingia tu assalamu alaikum, fanya hivyo. Sawa. Wa idha tahaddatha asgha ila kalamiha wa in tala alkalam, na anapozungumza mkeo weka kimya, hata kama atazungumza masaa matatu, we msikilize tu. Sawa. Madama mubahan, kwa muda ambapo itapokuwa maneno anazungumza ni maneno halali tu. Waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo, wa kuinsat, kwa maana kukaa kimya wakati wake zake wanazungumza, akiwatafutia majibu mazuri yenye ladha, yenye kuleta faraja na hamasa na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hizi ni katika adabu za watu wanapokuwa katika majumba yao. Sasa hebu itazame nyumba yako, imebeba nidhamu hizi au nyumba yako imebeba ukali na balaa zito kabisa? Ikiwa kama nyumba yako imebeba balaa zito, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na we mwenyewe badilika. Jaribu kubadilika kutoka katika hali hiyo kwenda katika hali nyingine. Mumkin, inawezekana ili jambo ukaamua kubadilika na ukawa katika hali iliyokuwa nzuri. Anza sasa hivi kuonyesha ubora kwa mkeo, anza sasa hivi kuonyesha ubora kwa mumeo. Yaani ulikuwa wewe ni mtu mkali mkali sana, punguza ukali sasa. Ulikuwa wewe ni mtu ambaye hauvai ukapendeza, anza kunawiri. Na wewe mwanamume fanya kitu cha msingi sana. Unajua al-akhi Sheikh Ibrahim, tunapokuwa tunatembea huko mabarabarani, tunaona wanawake wengine wamependeza sana, wazuri sana, wanavutia sana.
Naam. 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 Naam.
Alafu tunahisi labda huku makwetu, kwa maana wale wake zetu hawapendezi, kumbe ni sisi hatuhudumii.
Tayeb.
Wewe unataka umuone mkeo kapendeza, anang'aa vizuri, alafu huhudumii, hununui mavazi ya kupendeza, huo uzuri wake utauona?
Thubutu.
Wallahi mimi nakwambia al-akhi Sheikh Ibrahim, wanawake wote na hasa wale ambao tumewaoa ni wazuri sana, lakini uzuri wao hatuuoni kwa sababu hatuhudumii.
Naam. Naam. Sana. Kabisa.
Sasa wewe kazi yako unataka uone uzuri wa anahudumiwa na mtu mwingine, yule dada mzuri kweli kweli, hata wa kwako ni mzuri sana iwapo kama utamhudumia. Nunulie mavazi mazuri, wallahi utaona mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa Sheikh, hapo kuna maswali mawili naweza nikaja.
Sah.
Swali la kwanza, kuna wanawake ambao nawaona huko mabarabarani kwa mujibu wa namna tunavyotembea, unamwona kavaa mavazi ambayo kwa kawaida katika hali ya kidini yanakukata, lakini Kwa namna fulani hivi yanakuvutia ukimwona, umeona, na labda mkuja nyumbani ukajaribu kumwambia bana, kuna wakati mwingine basi fanya hata hivi angalau ili ile hali unayoiona kule uione kama ni sawa sawa tu na wao.
Sah. Mm. Sah. Mm. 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 Mm.
Alafu hii hataki, inakaaje sasa?
Hakuna mwanamke anaweza kukataa kupokea zawadi ya nguo nzuri kutoka kwa mume wake.
Naam.
Zile ulizoziona zimevaliwa kule ambazo ukahisi hazistahiki kuvaliwa nje, nunua zile, zilete ndani, afu mwambie vaa hapa ndani uone ule uzuri uliouona kule.
Sasa mashaallah.
Kwani si ndio maneno ya Mtume? Kwani ni ya kwangu?
Naam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raa ahdukum imra'atan hasnaan fa'ajabathu falyati ahlahu fa innal budghata wahidun wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha.
Naam. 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 Tayeb. Allah.
Hayo ni maneno ya Mtume. Mtume anasema mmoja wenu akiwa huko katika mihangaiko yake akamuona mwanamke mzuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisikia mwanamke mzuri, kahudumiwa huyo, kanunuliwa, katengenezwa, kang'arishwa, kang'aa mwanamke huyo.
Sasa
Wewe sasa ndio unamuona yule mwanamke wa watu, umemuona mzuri, sasa kakuvutia. Unachotakiwa kufanya nini? Faliyati ahlahu. Huyu mwanaume anachotakiwa kufanya arudi haraka kwa nani? Kwa mke wake. Sasa mke wako kama umemnunulia vijora vya shilingi 100 100 vya ovyo ovyo, akivaa hapendezi, ule uzuri uliouona kule nje utauona hapa ndani.
subutu.
Hudumia kwanza, ili akirudi kutoka kule akute ule uzuri wa kule nje aliouona na hapa upo.
Sasa mwingine avai na anazo
Hapana, sio rahisi. Au ukiona havai hana.
ili avae shekhe, wakati kuna shughuli ya kwa mtu anavaa yapendeze, kuna mkutano anaenda.
Hujamzoesha hivyo. Sasa kinachotakiwa ni wewe kumzoesha awe anavaa, apendeze, awe vizuri katika hali za namna hiyo. Kwa sababu wewe unataka avae, anavaa anatoka hapa, achange change hela zake za vitumbua ndo anunue.
Kuna jambo,
Wewe mnunulie uone kama avai.
Na shekhe hapo kwa kuongezea, tunaweza kumsaidia shekhe hapa.
Mm. Sah.
Mwanamke au familia, mtu yeyote anapenda akipendeza atoke.
Mm. Sah. Angalau aonekane.
Sasa wewe umemweka, tunazungumza kwanza ile mavazi ambayo ni ya stara, ni mazuri lakini halafu ya stara.
Mm. Sah. Sah. Mm.
Lazima umemtengenezea. Ana safari, tunatoka, tunaenda sehemu, tukale, yani abadilishe la mazingira mandhari.
Mm. Sahih. Tayib. Naam. Mandhari sahih.
Sasa umempiga mijuba afu akae ndani humo afu unamwambia eti hujapendeza.
Tayib.
Haiwezekani. Na kama ni zile za ndani, zile zitabakia za chumbani zinafahamika.
Manake sah. Sahih. Tayib.
Na pia kwa hata hawa familia, wewe umeandaa kisafari chako, hata watoto tunatoka, utaona wanavurukaruka pale nje kabla ule muda wa kuondoka.
Sah. Mm. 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 Sahih.
Saa ngapi tunaondoka? Utaona wanavurukaruka mpaka anaipita watoto leo bwana na furaha.
Sah.
Lakini mazingira kuna outing fulani.
Kwa sababu wanajua kuna outing fulani wanatoka.
Kwa kumbe tutengeneze na sisi outing.
kuna swala la kumalizia linasema kwamba kuna wanandoa yani wapangaji wamekaa, lakini ni wanandoa hawa, wakifika usiku wanaanza kupiga umbea, kuwasema wapangaji wenzao.
Sah. Mm. Sah. Mm. Wenzao. Mm.
Hii vipi, imekaaje, hasa katika zile adabu za ndoa?
Aiwa. Mm. Adabu za ndoa, kumzuia mtu kusema ni ngumu sana. Yaani kuambia kwamba msiseme ni ngumu sana, na hasa katika majumba yetu haya ya kupanga watasema tu. Kwa cha msingi ni kuangaliwa kile kinachotakiwa kusemwa, hakimuingizi mtu katika dhima. Hilo ndo jambo la msingi la kulitazama. Kusema kwenyewe kupo tu, shekhe wangu. Kwa hiyo inshallah mimi niseme Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zanguni katika heshima na adabu za pale nyumbani, kwa maana katika ndoa tuwe watu wenye heshima, nidhamu, tuwajali wake zetu, wake zetu na wenyewe watujali, wajali ile mihangaiko yetu. Tunapotoka huko tumehangaika, tumechoka. Shekhe, ni hatari sana. Unajua kuna mambo sita au maswali sita, namalizia hapa. Maswali sita mwanaume hapendi kabisa kuulizwa, hata kama atayajibu hayo maswali, lakini huwa inakera.
No.
Swali la kwanza mwanamume ambaye huwa hapendi kabisa kuulizwa, ukisoma katika ilmu nafsi, maswala ya kisaikolojia, utabaini swali la kwanza kabisa ambalo mwanaume huwa hapendi ni ile kila wakati wewe uko wapi? Yaani mwanamke anamuuliza mume wake, uko wapi wewe? Uko wapi? Hili ni swali la kwanza kisaikolojia, huwa hatuhitaji kabisa kuulizwa swali la namna, hatupendi yani kuulizwa swali, hata kama tutakujibu niko sehemu fulani, lakini mwanamume anakujibu hali ya kuwa huyu vipi bana, mbona anataka kuniuliza? Yani kama polisi wa kutaka, maana yake nini hii?
Kanionaje?
Uko wapi, uko wapi, maana yake nini? Tutajibu tuko sehemu fulani, lakini hatupendi maswali ya namna hii. Psychology inaonyesha hivyo.
Naam.
Swali la pili ni lile swali ambalo anaweza mwanamke akamuuliza mwanamume, anamuuliza kwamba nipike nini? Hili ni swali ambalo sisi wanaume hatupendi, hata kama tunajibu, lakini huwa hatupendi kwa sababu tunaamini kabisa hili suala lipo katika mikono ya mwanamke. Wewe umeishi na mumeo, unajua kabisa kwamba anapenda kitu fulani, kitu fulani hapendi. Unauliza nipike nini? Hata kama tutajibu, tunajibu, lakini hatupendi. Mara nyingi sana huyu mwanamume kama anataka kula kitu special, huwa anasema mwenyewe kwamba leo pika kitu fulani. Lakini tena anatoka kazini akitaraji kwamba atakuta kimepikwa, alafu anafika anakwenda kuulizwa tupike nini? Inakuwaje haya mambo haya? Sasa hatupendi, dada zetu na wake zetu mjue hatupendi haya mambo. Lakini swala la tatu ambalo huwa suali la tatu ambalo huwa hatupendi kabisa sisi kuulizwa ulizwa katika mazingira kama haya ni ile swali, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini umekwenda peke yako? Kwa nini umekuja na hiki? Kwa nini umekuja na huyu? Ili neno kwa nini, kwa nini, kwa nini, wanaume hatulipendi. Hata kama tutakujibu tu, lakini huyu kwa nini maana yake nini? Yaani nikosha mahakamani nianze kujieleza kwako, nianze kutoa maelezo kwako. Nimetoka zangu huko mimi nimechoka, nishapambana huko, nimepata au nimekosa, na hasira zangu, alafu wewe unakuja kuniambia kwa nini, kwa nini? Matokeo yake yanakuwa gani? Ndio wengine wanajibu vibaya. Mwingine anaamua kujibu tu ili yaishe. Ni maswali ambayo katika ilmu nafsi hatuyapendi. Dada zangu na wake zetu, acheni haya maswali, sio mazuri sana. Kuna vitu fulani vinaondoka kituuliza uliza sana vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Acha haya maneno ya kwa nini, kwa nini. Lakini kitu kingine au swali jingine ambalo wanaume hatulipendi sana ni lile swali la muqarana, yani la kuoanisha au kufananisha. Mbona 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 wewe, mbona fulani, mbona wewe, mbona.
Fulani.
Hatupendi hayo majambo. Mbona mbona, hapana, si sawa kabisa. Hata kama tutakujibu, lakini tutakujibu hali ya kuwa katika nafsi zetu hatupendi. Wake zetu, dada zetu, acheni haya maswali, sio mazuri sana, mnatukosea, mnatukosea wakati fulani. Mbona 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 singo, mbona nyundo, mbona singo, mbona nyundo anafanyaga hivi, mbona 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 ndo nini? Mnatukosea katika maneno. Kwa hiyo inshallah mimi niishi hapa. Asalamu alaykum ndugu zangu, tuna dawa yetu hii ya mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio bora sana katika wakati huu tuliokuwa nao, ndio kitu ambacho bila shaka ni habari ya mjini kwa ajili ya kutengeneza quwwatul jimaa, nguvu za kiume, watu kuwa katika hali bora sana, lakini kadhalika kuweza kuperformu vizuri katika sala la tendo la ndoa. Jipatie mkono wa Idi kwa kiwango chake, kwa maana kwa dozi yake kamili biidhnillah. Na dozi kamili ni kopo 5 hizi ambazo zinatumiwa ndani ya masiku 30, kwa maana mwezi mmoja insha Allah. Ukitaka kuwa imara zaidi tumia mkono wa Idi. Lakini kuna wale ambao wamesumbuliwa na sihri, machawi, wamelishwa machawi, wanaumwa maradhi yasiyojulikana, wengine maradhi yanajulikana lakini dawa nyingi za kihospitali zishatumika, bado natija ni ndogo. Hii haqul mujarrab ni muhimu sana kwa ajili ya kuondosha athari na mashakili haya ya kichawi. Jitahidi sana uipate hivi sasa, nawe pia utatushukuru kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Tuna hii prostate, tezi dume. Unajua tezi dume ni janga miongoni mwa majanga. Wataalamu wanasema katika kila wanamume wanne kuna mwanamume mmoja anasumbuliwa na tezi dume. Ndio wanasema yuarriqul kathirina min arrijal, yani imewapata kuwa kama janga la wengi miongoni mwa wanamume. Na tezi dume miongoni mwa hatari yake, iwapo kama mtu atasibiwa na athari hii. Tezi ni nini? Yani hapa mtu anaweza kujuza tezi ni aina ya, inaitwa hivyo tezi, inapatikana tahta almathanna, chini ya kibofu cha mkojo, Mubasharatan. Na katika tezi ndio inapopitia ule mrija wa kutokea mkojo, lakini ambao pia unabeba nutfa, zile mbegu za kiume. Sasa kuna wakati kunatokea na vitu vinavyoitwa itirabatul hormonia, kuparaganyika kwa homoni. Hii itapelekea sasa hii tezi itaanza kuvimba, itakuwa na warmun khabithun au warmun hamid, imma uvimbe ambao una chembe chembe za kansa au uvimbe ambao hauna chembe chembe za kansa. Hapa sasa mtu ataanza kuona mkojo unaziba, anakwenda haja ndogo kwa kazi, kwa tabu, kwa maumivu, chembe chembe za damu zinafuatia ndani yake. Wakati mwingine ataona haja inamtoka bila kuhisi, anajikuta ametokwa na haja ndogo na mfano wa hayo. Sasa watu wengi sana au wanamume wengi sana wanakufa kwa tatizo la tezi dume. Kwa hiyo hii dawa ni mujarab kwa ajili ya kutibu tezi dume bila ya upasuaji, kwa sababu taratibu zinaonyesha lau kama mtu anafanyiwa upasuaji katika tezi dume, basi anaweza akapoteza utendaji wa tendo la ndoa kabisa katika maisha yake, ikawa ndoa salam imekwisha hiyo. Au inawezekana akafanyiwa operation na akapata tatizo la kutokwa na mkojo bila kuhisi, takriban kuanzia miezi 6 mpaka mwaka na nusu, hiyo hali itakuwa inajitokeza. Ni hatari sana ndugu zanguni. Lakini kadhalika yapo madhara mengi sana, ndio maana tunakwambia hii dawa ni muhimu sana, ambayo inaitwa prostate au tezi dume. Dozi yake ni chupa 5 hizi na zinatumika ndani ya masiku 30 inshallah. Na ya mwisho tunayo Arramad, hii ni kwa ajili ya jicho. Alainu jauharatun ghaliyatu thamani. Jicho lina thamani sana, na mwanadamu analitumia jicho kutazama kila kinachoonekana, ana uwezo wa kupambanua kizuri kipi, kibaya kipi. Sasa hii Arramad ni muhimu sana kwa ajili ya wale wenye albuuru sadidi, trachoma, glaucoma, wale ambao wana jicho kavu na madhara mfano hayo, presha ya macho. Hii ni muhimu sana, na dozi yake ni chupa 12 hizi, na zinatumika ndani ya masiku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaomba kupitia katika jukwaa letu hili basi Mwenyezi Mungu awabadilishe walio wengi katika majumba, neema ziweze kutawala kwa huruma na utukufu wake inshallah.
Naam, bila shaka mimi ni kusihi tu kuanzia tulipoanzia mwanzoni mpaka kufikia hapa tamati, tunamaliza jukwaa letu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na yote kwa yote namna ambavyo umeweza kunufaika kwa taaluma kubwa. Wanandoa, punguzeni maswali ambayo yanaweza yakamfanya mumeo akakasirika ama kuto kuyapenda mazungumzo hayo. Lakini kubwa ni kwamba tayari hapa tuna mkono wa Idi. Epuka kuwa yope kwa kutumia mkono wa Idi ili uheshimishe ndoa yako nyumbani kwako. Habari kimoja chali, achana nayo. Tumia mkono wa Idi ili uweze kuwa imara, lakini pia upate ladha na hamasa katika tendo la ndoa kutumia mkono wa Idi. Dozi ni chupa 5 hizi ambazo bila shaka zinaweza kutumika ndani ya muda wa mwezi mmoja. Unaipata wapi? Ni hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Bila kusahau wale ambao wanashughulika na masuala ya sihiri za aina mbalimbali, tunayo Hakul Mjarabu ambayo ni kiboko mno kunako masala maradhi yatokanayo na uchawi pamoja na mashaitani, inaweza kufanya katika hali iliyokuwa bora sana sana sana. Hii dozi ni chupa 3 hizi kubwa ambazo unaweza kuzipata ukazitumia katika hali iliyokuwa nzuri na kheri zitapatikana. Bila kusahau tezi dume ni janga kubwa, kina baba wengi wanasumbuka sana tezi dume. Tezi dume imekuwa ni hatari katika afya na maisha ya kina baba. Unaweza kuipata hii ukaitumia na ukamaliza tezi dume bila ya upasuaji. Lakini macho pia, fursa ya kutumia ya kupata dawa hii ya kumaliza masuala ya macho unaweza kuipata hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Tupigie sasa kwa ushauri, maelekezo, lakini pia kutaka na ufafanuzi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa,
watoto wetu na wajukuu watapata kuelewa kwamba wazazi wao walikuwa watu wa namna gani,
kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha.
Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi na hiyo dawa inatayarishwaje.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali.
Tunatoa shukurani kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
Nakushukuru kunialika katika jukwaa letu hili, na hili ni jukwaa letu.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Mara kwa mara tutakuwa tunatembelea katika hili jukwaa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Mwenyezi Mungu alidumishe hili jukwaa, alitie nuru na baraka.